Kwa jina naitwa Stanford Watson Kidibule, mshabiki wa Simba kindakindaki, almaarufu kama Kibu D, Kibu Dennis. Mimi nikizungumzia kuhusu mpira, timu yangu imecheza vizuri, hata ukienda kuangalia humo ndani ndio iliyoongoza kwa kumiliki mpira. Tulichokosa sisi ni bahati tu. Sisi mchawi wetu mpaka saa hizi mwalimu ambacho hajagundua. Mimi siwezi kumlaumu kocha moja kwa moja, lakini mchawi wetu ni Bocco. Ukiangalia mechi tatu zote tunazocheza sisi, anayetukosesha matokeo ni Bocco. Sijui kafanyeje benchi la ufundi pale. Lakini Bocco ndo anayetunyima matokeo. Ila timu yangu inacheza vizuri. Ikicheza bila Bocco, timu inapata matokeo vizuri kabisa.
Lakini mimi naamini mwalimu anamwanzisha mchezaji ambaye anafanya vizuri kwenye mazoezi na Bocco labda anafanya vizuri kwenye mazoezi na unasema kwamba anapoteza matokeo.
Siwezi kuzungumzia moja kwa moja kwamba labda afanye mazoezi nani Bocco hajitumi labda kwenye mazoezi, maana walimu ndio wanaoshinda nao huko. Lakini hata mashabiki, hata wewe tu ukiangalia mpira, Bocco yuko tofauti na wachezaji wengine wote. Nafasi tatu ametunyima kule Oloya, leo ametunyima nafasi kama mbili hivi za wazi kabisa, hata mtoto mdogo anafunga.
Unafikiri mwalimu afanye nini sasa?
Mwalimu anachotakiwa kufanya, ajaribu kumtumia mchezaji mwingine zaidi ya Bocco. Asimng'ang'anie Bocco. Wapo akina Fili pale, wapo akina Baleko wako nje kule. Kwa nini waanzie nje, aanze Bocco kila siku?
Labda ushindani wa ligi bado upo, unazungumzia hasa katika ubingwa.
Kila mtu ashinde mechi zake. Huwezi jua. Mimi tayari nimeshacheza ya kwangu, nimemaliza, nimepata pointi moja, nashukuru Mungu. Si sawa na aliyekosa kabisa. Yanga acheze michezo yake. Kila mtu acheze michezo yake. Tutaona mwisho wa siku nimepata nini. Nikikosa ubingwa basi
Mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
wapambane na hali yao.
Ukianza kwa majina yako na wewe ni shabiki wa timu gani?
Bwana naitwa Alpha Evariste Kuzaga, ni mshabiki wa timu ya Yanga.
Unaonyesha kana unafurahi sana. Vipi tabasamu lako linatokea kwa sababu gani?
Kiukweli nafurahi. Simba kwa kweli hali ni mbaya. Yaani hali ni mbaya sana.
Ukimaanisha nini hapo?
Kwa sababu yani hata wanapocheza yani kama hawataki matokeo. Yani wanakuja kuamka dakika za mwishoni. Sasa ndo maana yake nini yani?
Na labda tuambie leo wapi ambapo unafikiri Simba wamefeli zaidi?
Mimi sijaangalia mpira yani kuanzia kipindi cha kwanza. Ila wanapofeli Simba, yani wachezaji kila mtu anataka kushinda. Yaani kila mtu anataka kushinda, Baleke mara Saido, Saido mara anapiga. Saido sasa tumuelewi playmaker au nani hatuelewi. Umeona? Kwa hiyo yani na hata kocha mwenyewe, yani kocha labda wampe muda, Lakini sijui lakini. Lakini mimi of course nafurahi waendelee hivi hivi.
Kwa hiyo haya matokeo yanakufurahisha.
Nafurahi kwa sababu si shabiki wa Yanga bwana.
Na tafsiri yake labda unafikiri kwa matokeo haya nyinyi Yanga anaweka katika nafasi gani?
Yanatoka kwenye nafasi nzuri. Yanatoka kwa sababu mwisho wa siku yani Yanga mpaka dakika hii ana possibility ya ubingwa. Kwa sababu kesho na game ya KMC ambayo ni game nyepesi sana na uwanja wa Taifa. Yaani sasa hivi ni uwanja ambao tayari Yanga anashinda kila mechi. Yaani unaona kabisa Yanga wana vibe yani kwa Mkapa.
Kwa Mkapa. Na labda mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Naendelea tuendelee kusupport timu yetu kwa sababu Yanga ni raha. Kwa hiyo tuendelee kupiga raha tu.
Na Simba?
Na Simba waendelee na shida zao, watajua wenyewe.
Hatujafeli, ni matokeo ya mpira. Tumecheza vizuri, tumepata nafasi nyingi kama 5 6, tumeshindwa kuzitumia kutokana na quality ya wachezaji tuliokuwa nao.
Kwa maana quality ni ndogo.
Quality, unajua katika miaka hii tuwe wa kweli, katika tokea mwaka jana Simba imefanya usajili wa ovyo sana, kwa sababu hakuna mchezaji ambao tumemsajili labda tuseme mkubwa za ukimtoa Moses Phiri na Saido. Wachezaji wengine ni wa kawaida, na hasa eneo kubwa tunaofeli eneo la midfielder. Tumejaribu, tuna Kanuti, tuna Mzamiru, tumemleta Sawadogo, mchezaji ambao kavunjika mguu toka mwaka jana mwezi wa pili. Alafu tunakuja hata game ya juzi tumecheza na Waarabu Raja Casablanca, aliyotusababisha ni midfielder sehemu ya ulinzi, kwa sababu kuna wakati Saido nani Kanuti hayupo, kacheza Mzamiru na Sawadogo, lakini ukiangalia kabisa Sawadogo hawezi, sababu mchezaji ambao kwanza hana match fitness, hayupo vizuri, ni mchezaji wa kawaida tu ambao hata hapa kwetu Bongo tunao. Kama tunamtoa Ndemla tunamleta Sawadogo, uongo kwa kweli, mpira haupo fair.
Na labda baadhi ya mashabiki wanasema kwamba inawezekana wanasema kocha afai, labda mfumo wake haujaweza kustiki vizuri kwa wachezaji. Wewe unalizungumziaje?
Kocha anafaa ila wachezaji ni wabovu. Unajua kuna kipindi timu ya taifa ya Brazil mwalimu alikuwa anashindwa apange nini. Yeye anachopanga tu wachezaji 11 anawaambia nendeni tutacheza mfumo huu. Kwa hiyo kujirekebisha ni nyinyi wenyewe mtakafunga. Simba ni timu kubwa sana, Azam timu ndogo sana. Lakini ukiangalia Azam akiwa na mpira, quality ya wachezaji wao ni kubwa ukizingatia, na hasa kwenye eneo la midfield. Sisi ukiangalia tuna Kanuti. Ukiangalia tuna Mzamiru, sawa. Ukiangalia kwenye mastreka, striker ambao ana magoli mengi Simba na ambao ndio mchezaji hatari Moses Phiri majeruhi. Tunaanza na John Bocco, kapteni kweli alikuwa mzuri, lakini kwa sasa hivi lazima akubali kuna kushuka na kupanda na kuteleza sio kuanguka. Kaka mkubwa sasa hivi kachoka.
Na labda tuzungumzie bado ile fikra ushindani wa ligi hasa ubingwa mnayo bado Simba au tayari mwanze kuhesabu mambo mengine?
Kwa matokeo ya mpira ubingwa bado upo kwa kila timu, ila tukiangalia kwa mwenendo wa timu yetu naona ubingwa hamna.
Na labda mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Mashabiki wa Simba tuendelee kuvumilia kwa sababu Tunatakiwa tujue Mgumba ndio hivyo akapata ujauzito, anatema mate mpaka kwenye corridor. Kwa hiyo katika miaka 4 hii Yanga aliyokuwa na yeye namna gani? Na sisi tulifly, kila timu tulikuwa tunaichapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo mashabiki mkubali kwamba Yanga sasa hivi ni timu bora.
Ukisema timu bora unakosea. Timu bora lazima uwafunge wale bora. Na timu bora lazima icheze kwenye mashindano bora.
Lakini wamewafunga Simba.
Mashindano bora kwa hapa kwetu Afrika mimi ninavyojua ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kama umetolewa kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa, wewe sio bora, labda Debora sio bora.
Kwa hiyo Yanga sio bora.
Matokeo kiukweli, matokeo kwa Simba bado matokeo mabaya sana, sababu yeye katupita, tumempita point ngapi sasa hivi? 5, alafu si bado tuna mechi kiporo kimoja, na kesho KMC ASA kwa lipia iliyopigwa juzi, KMC kaisha.
Labda tuzungumzie leo mwamuzi, unazungumzaje mwamuzi wa mchezo wa leo?
Mwamuzi kachezesha fair tu, hamna sehemu aliyobana wala nini, mwamuzi alikuwa fresh tu.
Na mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Hao kazi yao imeisha. Hapa kazi yao tayari imeisha. Yaani wao wasubie kuna kombe tena. Hamna kombe.
Unataka kusema kwamba ubingwa ndio tayari au?
Hapo bingwa tayari. Hata mjomba wao unasema uongo wapi? Sasa mjomba pointi 5 alafu kesho KMC tunamwacha KMC. Kwa KMC tunamwacha mjomba. Wewe mwenyewe unajua Yanga sasa hivi Yanga ni ya moto. Angalia mpira uliopigwa juzi ile sijui jana ile. Mjomba ulionaje mpira ile?
Wewe unafikiri Simba wapi wanafeli?
Simba hana mshambuliaji. Kiukweli Simba hana mshambuliaji kwa sababu goli aliyofunga unataka seme kafunga mshambuliaji wao pale. Sio wamejifunga wenyewe. Lakini Yanga mjomba, Yanga Simba ukitoa Simba mchezaji unaingiza sio mchezaji. Kwa pale hamna.
Mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga wewe na furaha tu mjomba. Kuanzia sasa hivi mashabiki wa Yanga sasa hivi kwa sababu sasa hivi tushatangaza ubingwa, hamna mbisha anaosema.
Kwa matokeo haya?
Kwa watoto tayari, sasa kesho tunamwacha KMC. KMC tunamwacha. Mjomba, Yanga ya moto mjomba.
Kaka, na wewe ni shabiki wa timu gani?
Naitwa Shim Omari, mshabiki wa Simba.
Matokeo haya wewe kwako umechukuliaje?
Matokeo haya ndo mpira jinsi ulivyo. Siku zote mimi nasemaga mpira una matokeo haya matatu, kwamba kuna kufungwa, kuna kudraw, kuna kushinda. Kwa hiyo ndo hivyo, timu yetu imepata nafasi nyingi, imeshindwa kutumia, imepata nafasi moja ndio imetumia, basi game ikawa imeenda draw.
Na labda tuzungumzie pressure inaonekana ni kubwa sana kwenye kikosi. Nini tatizo?
Ye kocha tu anashindwa kupanga kikosi vizuri.
Kwa maana kocha hafai.
Yaani wewe huwezi kumpanga Sako, ukampanga Saido, ukampanga Chama, wote wale sio wakabaji.
Lakini Mgunda yuko pale kama msaidizi.
Sasa Mgunda ataongea nini kama manager, kit manager amekaa pale, yeye ndo kila kitu. Mgunda ni msaidizi.
Tafsiri yake kwamba mfurahishwi na ufundishaji wa kocha.
Kocha naye anabidi asikilize ushauri wa kocha ambaye alomkuta mzawa, ambaye amemkuta pale na ile timu, ndo anatakiwa amsikilize naye.
Lakini kocha ana muda mfupi sana.
Ana muda mfupi pia, hata mfumo wa wachezaji wameshindwa yaani tumeshindwa kuelewa. Sio uchezaji wetu ambaye Simba sisi tuliozoea. Sisi tuna makocha wetu, mfumo wetu kama wa Barcelona. Ta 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 ta. Sasa
Labda mashabiki wa Yanga unawaambiaje? Maana leo wamefurahishwa.
wafurahi tu, ni wakati wao. Ni wakati wao wafurahi. Hamna haja ya kupambana nao sana, kwa sababu kwenye mpira kuna kupanda na kushuka. Tunashangaa leo Simba imedrop, lakini haijadrop kivile. Lakini timu zingine kama Barcelona na drop na mpira watu wanaendelea, lakini ndio hivyo.